Naitwa Salome Sengo, ni mkazi wa Chunya. Sisi wanachunya kwanza tunahitaji kiongozi namba nani, mzalendo wa kwanza, pili anayependa maendeleo, tatu anayependa wanyonge, nne anayependa wachimbaji pamoja na wakulima na wafugaji. Changamoto kubwa kwanza, sisi hapa tuna tarafa mbili, kuna tarafa ya Kipembawe na tarafa ya Kiwanja. Kwenye tarafa ya Kipembawe changamoto yetu kubwa sana ni mazao. Tunadili sana na mazao, kuna wakulima wa tumbaku na wakulima wa mazao ya chakula. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo tunayo ni bei za mazao ni ndogo chini sana mwaka huu. Alafu pia upande wa huku wachimbaji wadogo wadogo, kuna maeneo ambayo yamezungukwa na mipaka ya nani, mipaka mbalimbali. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ya tarafa ya Kipembawe.
Changamoto ambayo inaonekana ni kuhusu wachimbaji. Wachimbaji nao ni kuwatoa sehemu nyingine kuwapeleka sehemu nyingine, kwa sababu kuna maeneo ambayo yapo ukienda wanasema ili eneo ni la serikali, kwa wachimbaji wanakuwa na changamoto. Kwa hiyo suala la mzima kwamba waangalie kwanza wachimbaji, kwa sababu kuna watu ambao hawana hata vipimo vya kusema kwamba atapima atapata hapa atafanya hivi, na kuna mipaka mingine wakwambia huku usiingie bwana, huku ni jeshini, huku ni nini. Kwa mchimbaji hana mahali sahihi, alafu serikali izingatie ibane tena hao wachimbaji, kuna uhalifu mwingi unafanyika. So napo iwasimamie wawe na lipa kodi kwa awamu, ila serikali iweze kupata kipato.
Naitwa Konsali Barnaba Msenga na kaka Chokaa, kijiji cha Kibaoni. Shida kubwa inayowasili ni maji. Yaani hiyo shida kwamba ndani ya mwezi unataka kufanya maji mara moja, una bomba lako nyumbani, au ndani ya miezi 3 ukatoa maji mara mbili au mara tatu. Ndio shida yetu. Umeme tumeshazoea kawaida, na tumeshazoea kwamba kila Alhamisi lazima umeme ukatike, lakini swala ni maji ndani ya miezi 3. Yaani watuboreshee maji, miundombinu ya maji iwe sawa. Kutoka sasa hauna bomba, una bomba lako nini, umeshavuta bomba, lakini ndani ya mwezi unapiga maji mara moja. Watu boreshee maji kila siku au baada ya siku 3, lakini sio ndani ya mwezi mzima unapata maji mara moja.
Naitwa Derrick Rafael Yapanda, ni mkazi wa Chunya. Kwa serikali inayo itakuchaguliwa kwa sasa ni kero ya maji. Maji hapa bado hayajatimia kwa wakati. Sisi labda ombi kama vijana, awamu ya tano itakapoingia, tunahitaji zaidi akatuongezee maeneo ya uchimbaji ya sisi wachimbaji wadogo wadogo, ili na sisi tukapate kunufaika. Watujali mikopo, watujali kama Watanzania, na imani atafanyika.